Thank you, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Mighty everlasting Father. Mighty everlasting Father.
Nilikwambia uende kwa kataa. Sasa umejiletea shida. Tudaishi unataka kuhubiria mandizi nini?
Moja nimekuja huku tu juu kuna peaceful. Na kama nimekuja hapa kwa ubaya ni pole.
Ati
Hello guys, ni Salim hapa. Salim the Ribbon. Kama kawaida vile mnanijua, an apostle. An apostle, nashukuru Mungu kwa uwepo amenitoa kwa mbali ambayo amenitoa. Na mshangae mbona leo niko kamsitu msitu. Niko hapa kidogo, nimekuja ku glorify God. Juu najua Mungu taka place kumetulia, place hakuna any disturbance, place hakuna any distractions. So huku ndo mimi kuja kuomba. Yeah, huku ndo mimi kuja kuomba kwa sababu nikipiga magoti hapa nobody is going to distract me. The only farmers ndo wako huku tu peke yao, hawatanisumbua. Yeah, so before tuende further, before tuende mbali, I would like to begin with some word of prayers. A word of prayer would be much better. So if you're watching this video, please, I beg you, let us bow down and pray. Sitasema hiyo. Let us bow down and pray and believe and have faith that God is going to heal us. So, mighty everlasting Father, we come before you this afternoon. We do appreciate for everything, everything that you're doing in our life. We do believe in you, Jireh, because we know you are powerful and you are wonderful. And dear Lord, you created us with purpose. You created us with purpose, mighty Father, and you know you have some reason as to why we are living in this earth, mighty God. May you continue blessing us. May you continue giving us some faith, mighty God, because we believe you are the one. We believe you are the one who is capable of doing anything, my God. Please bless whoever's watching this video. Please glorify their, please make them, make their wishes come true, mighty God, because we believe you are the one who should be worshipped. You are the one who should be glorified, because you have powers, mighty God. May everybody be blessed in this video, because we do believe that anywhere your word is being said or is being praised, mighty God, you are there and are there helping the person to glorify your name, mighty God. I do believe that you are powerful, and may you continue blessing whoever is watching this video, whoever is ill, whoever is sick, I mean, whoever is sick, whoever is possessed, may be able to heal them, may be able to destroy any demonic spirit in them, because we believe in you, mighty God. You are the creator. You created us, mighty Father, and we do trust in you. So in that short prayer, I do trust and believe. Amen. Hapa comment section, amen. Kila mtu amen. And have faith that umepata uponyaji, because God works in faith. Mungu anafanya kazi na imani na yeah, that's it. So tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kumtukuza Mungu, because God is our hero. And I keep on saying these words. It doesn't matter. It doesn't matter kenye unapitia. It doesn't matter what you are being, kenye unapitia, I mean, haijalishi uko kwa shida gani, haijalishi whatever you are going through, haijalishi if you've been praying for 30 years, 40 years, 50 years and you're not seeing any result. I'm here to give you some hopes that God has some purpose as to why your prayers is not being answered, and he has the appropriate time. He has the appropriate time, because God works with time. So we just keep on praising God, uendelee kumtukuza, because everybody has his own days. I keep on saying you might be praying today and your prayers could be answered today. You might be praying today, your prayers could be answered tomorrow. You might be praying today, your prayers could be answered next month. You are praying today, your prayers could be answered next year. Like God do works in a miraculous way, and God will never abandon you, or God will never give you some fake promises. If God says you are going to be blessed in this year, Please have hope and believe in him. Because yeah, that's it. That's it. Honestly, that's it. So that's what I wanted to tell you guys. And by the way, if you are new in my channel, if you are new in my channel, nimebakisha watu 800 tufike 2000 subscriber, tufike 2000, watu 800. If you're watching na huja subscribe, please, I beg, I beg, I beg, please be among the 2000 people wenye watapata baraka, wenye watakuwa among those who will get blessed. Please, please guys, msubscribe, msubscribe. Maybe this might be your day. Maybe this might be a testimony to you that I did something blah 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 and something nikaanza kupata baraka, unaona. Please subscribe, subscribe, subscribe. Na Mungu, the God we worship, will never let you down. The God we worship will never put you in a bad way, in a bad place. So by the way, before niendelee na maombi, nataka kuwashukuru sana for the support you are giving me, for everything. I do appreciate for everything.
Oi, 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 rada ni gani?
Poa.
Chukua zako tatu kwanza. Uko fine?
Niko fiti, nilikuwa na rekodi kiasi, sijui kama nipatia time kidogo, najaribu ku advise wasee.
Aje. Kwani hapa ni kanisa ni?
Ah, nimekuja huku tu kuombaomba tu. Huko kuombaomba tu.
Sasa unajua hii ni barabara.
Sasa haina shida, unaweza tu pita tu. Unaweza tu pita, sina ubaya. So sina ubaya. So guys,
Ubaya aje? Eh?
Shida ni gani?
Shida ni nini?
Mi hadi sina maneno mengi. I'm only here to praise God. Na hadi sina maneno, please.
Ah, mambo ya Mungu ipeleka kwa kanisa, unaona? Hii ni road, sawa?
Sasa okay.
Hatudaishi, unataka kuhubiria mandizi nini? Eh?
Unajua nimekuja huku tu juu kuna peaceful. Na kama nimekuja hapa kwa ubaya ni pole.
Ati umesema kuna nini?
Nimekuja huku juu kumetulia, hakuna ile.
Huku hakujatulia, huku kumejaa shida, sawa? Huku kumejaa shida.
Sasa mimi nimekuja kumaliza hizo shida, nimekuja kuombea hii place basi kama kuna shida nimekuja kuzimaliza zote.
Ati kumaliza?
Kuzimaliza eh?
Ah, buda huwezi maliza shida za huku. Hauwezi.
Sa shida ni gani basi? Niambie shida ni gani?
Yaani unakuja kuleta mambo ya Mungu. Unaona kama mambo ya Mungu inahitajika huku?
Sasa mi ona sikia, mi hadi sina ubaya. Mi hadi nimekuja tu hapa ku piga tu video yangu na niombe na ni nime zangu.
Hakuna hapa hivi hatutaki mambo za sagodi, unaona? Unaona ni barabara.
Na hii ni barabara, sijakataa.
Unajua barabara inaenda wapi? Unajua barabara inaenda wapi?
Sijakataa huku mimi ni mgeni na nimekuja tu kujua maombi. Unajua
Hii barabara iko na kila mtu. Nataka mtu hizi kwa hii barabara, sawa? Sawa?
Sasa nimekubali. Si basi nipe 10 minutes nimalize niende.
Kuna cha dakika 10 hapa hivi. Kuna cha dakika 10. Nakupatia dakika 2 malize vitu zako kutoa uende, sawa? Dakika 2, hata nifike hapa hivi.
Cheki, mimi ni msee wa God.
Narudi.
Mimi hadi sidai maneno mingi.
Nimekwambia dakika, hata si dakika 2, dakika 1. Nafika pale hivyo nakuja. Hivi vitu ziko hapa zote, sawa? Hii ni barabara. Unajua nani anapita kwa hii barabara? Hii barabara si ya kila mtu, sawa?
Cheki bro.
Nipate dakika 1, hata nifike hapa hivi nirudi. Hii barabara si ya kila mtu.
Cheki bro, mimi hadi sidai maneno mingi.
Maneno mingi ni kusema nini? Nishakwambia, sawa? Eh? Nishakwambia hii barabara itakangi watu wengi.
Hadi hapa tuko tu wawili, mimi na cameraman, hadi hatuna ubaya.
Barabara ni ya wajanja. Kwanza kama hivi unaleta watu na preach preach hapa hivi, hataki mambo ya Mungu huku hivi, sawa? Sawa? Umesikia? Dakika 1.
Nimekupata, nimekupata.
Dakika 1 unatoka.
Saa dakika 1 inatoka.
Sawa.
Lakini
Acha nifike pale hivyo, nataka nifike pale. By the time nifike pale niko mshatoka. Na niona kama mjafika, niko pale na mjatoka, narudi tu sahi sahi. Utajua mimi ni nani.
Ay, si cameraman usiogope. Usiogope cameraman, usiogope. Cameraman usiogope, wache waongee. Wache waongee. You don't care. Eh, ameenda wapi jo? Cameraman ameenda wapi? Hebu mulika vizuri. Hebu ni nani? Thank you, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Mighty everlasting Father. Mighty everlasting Father. Mighty.
Nilikwambia uende kwa kataa. Sasa umejiletea shida kubwa. Umejiletea shida kubwa.
Thank you Jesus. Thank you Jesus for everything you're doing in my life.
Nadhani umetumaliza.
I do cast you in the mighty blood of Jesus.
Hamwezi.
I do cast you in the mighty blood of Jesus.
Hamwezi.
I do cast you in the mighty blood of Jesus.
Hamwezi.
Blood of Jesus.
Hamwezi.
Thank you, Jesus. Blood of Jesus. I do cast you forever. I do cast you. I do cast you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hauwezi.
Blood of Jesus. Nakukemea.
Ulidhani umetumaliza?
Nakukemea.
Hauwezi.
Nakukemea.
Hauwezi tumaliza.
Nakukemea. Cameraman. Nakukemea. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Unajaribu kupigana, unajaribu kupigana na unajaribu kupigana na sisi.
Blood of Jesus. No. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Cameraman, toroka. Thank you, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Thank you, Jesus. Blood of Jesus. I cast in the mighty everlasting Father. I cast in the mighty everlasting Father. I cast you. Thank you, Jesus. I cast you. Thank you, Jesus. I cast you. I cast you. Cameraman, naomba. Cameraman, pray. Cameraman, pray. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ulidhani mmetumaliza?
Tutakumaliza.
Hamwezi.
Tutakumaliza.
Ulidhani mmemaliza Maxwell?
Tunakumaliza leo.
Hamwezi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for everything you are doing in my life, mighty Father.
Tuko wengi, wengi, aibu leo.
Siogopi. Sitambui. Mbona mkuje na mjue niko powerful. Lazima ndawamaliza nyi wote. Lazima ndawamaliza.
Hauwezi tumaliza.
Mdhani mtakuja, mdhani mtanimaliza.
Umekuja kwetu, tuko wengi.
Siogopi, waambie wakuje wote hadi wa Maxwell leo wenyu.
Hauwezi tumaliza.
Niangamiza. Wewe nani? Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Mimi siongeangi na watu.
Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mambo itakuwa imechemka
In the name of Jesus Christ.
siku.
Every spirit, cast it out. I cast it out, mighty God.
Maxwell haezi isha.
I cast it out, mighty Father. I cast it out, mighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hauwezi, hauwezi hata kidogo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for everything. Thank you, Jesus. Mimi
Wewe ndio Salim.
ndio sababu mwanaume Mungu amwezi kweli.
Tumetumwa na Maxwell kukuweka chini. Kuna yupo, wewe ndio hujui.
Achana na
Hawezi. Maana sisi ni watu wa Maxwell.
Cameraman, I think we should just get out of this place. Juu Mungu atafanya kazi yake.
Maxwell ana wafuasi wengi, hata ukinimaliza.
I demonic power in you. I release demonic power in you. I release, release, release.
Oh, hauwezi maliza.
Vijana dogo, vijana mnadanganya vijana wadogo. Mtu anang'anya atapewa ati alitoa 2000. Kuja niangamize.
Sisi tuna utajiri dunia mzima.
Sasa
Sisi tunakula vizuri, tunalala mzuri. Kuweka chini, hatuonyeshangi utajiri wetu kwa kila mtu. Sisi ni watume wa Maxwell.
Sasa wewe shughuli ukuje kama
Hauwezi tukomboa sisi. Sisi ni watu wa Maxwell.
univamia familia
Unaweza nikumbuka?
anakaa jamaa
Nirudi tena, rudi kukuangamiza.
sasa ya welcome na kuja mniangamize.
Tuko wengi, milioni 10 ya vijana.
Sasa Sasa hadi bilioni 1 mkuje amniwezi bana.
Tuko wengi kukuweka chini.
Mbona si
Mimi ni mmoja tu.
Wengine watakuja baada ya siku.
Hawa ni wajinga. Yaani I want ati anasema 1 million, lakini sasa kijana ile yaani udanganywe uambiwe ati utapewa pesa, utapewa magari. Kama unanisikiza, if you are a youth, please, I'm giving you free, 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 free advice. Sitakwambia wewe nisipatie, sitakwambia wewe, but I'm giving you a free and free and free advice. Sasa mbona vijana wengi tu, vijana wengi ndio wanaingianga kwa hizi vitu? If you are youth unanisikiza, tafadhali nisikize. Vijana wengi wanaingizwa kwa hizi vitu kwa sababu ya kitu moja. Mnadanganywa, mtapewa mapesa, mtapewa magari, mtapewa manyumba, mtapewa pesa lori mbili. Hiyo ndio story nilikuwa nasikianga, unapewa pesa lori mbili, unapewa sijui nini. Honestly, hiyo pesa utapatiwa wapi? Unajua nasemanga mtu akupatia pesa, ask them, ask them what will they give you in return. Wewe ukinipatia pesa, what will I give in return? And most of the youths, most of the teenagers huwa wanauliza hiyo maswali. And first of all, I was Team Maxwell, Team Maxwell the guy, I was among them, and tulidanganywa, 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 and mwishoni, so you see, hatukupa, hakuna kitu tulipatiwa, nothing you are given. Lakini kama piga yako safi, piga kazi, don't be lazy, usitegemee, just work hard. Yeah, just work hard. Mungu tunayemwabudu is going to grant, is going to reward you. And mambo ya pole. Unajua ile kitu halali kushinda kule kitu haramu, unaona, kushinda kule kitu haramu. Habari yako?
Yeah, mzuri, Habari yenu?
Mzuri. Eh, mzuri sana. So ukule kitu wa halali kushinda ukule kitu haramu. Unanipata? Haina yenye itakutesa. Unajua Mungu, ukuwe na Mercedes Benz, ukuwe na magari, lakini you are crying in the cars. You are crying inside the Mercedes Benz, you are crying like hii haisaidii. Hebu piga yako safi, piga yako safi na hii ndio uko na mfuko hapa, it is my hustle. Hii ni hustle yangu. Na God will bless you, God is going to reward you. So kwa wale pale namshukuru sana. Kwa wale kipiga hapa mmeniombea na mmeendelea kunipatia nguvu, na appreciate sana na Mungu awabariki sana. So for that nini, wacha si tuendelee
Me.